West TV.
Ujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo. Ni siku nyingine nikukaribisha tupate kujuzana kile kinachoendelea kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Tabora United watakaokuwa nyumbani katika uwanja wao wa Lake Tanganyika dhidi ya Simba Sports Club. Na kuelekea katika mchezo huo, maneno mengi sana yametupwa hasa na viongozi pamoja na msemaji wa kikosi cha Tabora United Christina Mwagala. Hayo yote yameweza kumuibua Ahmed Ally, afisa habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba Sports Club, naye kuwajibu kuelekea mchezo wao dhidi ya Tabora siku ya Jumapili Februari 2 majira ya saa 10 kamili jioni. Hapa na kwenda kukujuza kile ambacho Ahmed Ally ameweza kuwajibu. Ameweza kuambia viongozi wa Tabora United, lakini pia ameweza kumvaa moja kwa moja Christina Mwagala ambaye ni msemaji wa Tabora. Amekuwa akizunguka katika media mbalimbali kuzungumza kuelekea mchezo huo, huku wao pia Tabora wanatamba kushinda kuelekea mchezo huo, huku uongozi wa kikosi cha Tabora ukiwa umetoa bonus ya kitita cha milioni 50 endapo Tabora wataifunga Simba Sports Club. Ahmed Ally ameweza kuwajibu kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuchapisha chapisho linalosomeka kwamba nilikuwa najiuliza Tabora United anapata wapi ujasiri wa kututambia sisi, yani Simba Sports Club. Kumbe utamu alioupata kutoka kwa nyuma mwiko na kijana wa Mbande ndio unampa jeuri, akidhani kila mtu anamudu. Tutawaonyesha kwa nini sisi pekee yetu tupo robo final ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ebana, hicho ndicho ambacho Ahmed Ally ameweza kuwajibu na kukisema baada ya viongozi pamoja na msemaji wa Tabora United kuonesha kusema maneno mengi sana kuelekea mchezo wao. Yeye Ahmed anasema utamu ambao Tabora aliupata dhidi ya nyuma mwiko, ambapo anazungumzia Young African pamoja na kijana wa Mbande ambaye ni Azam FC, ndio unampa jeuri aamini kwamba na kuelekea mchezo wao dhidi ya Simba wanaweza kupata ushindi bana. Kauli ya Ahmed Ally ni ndogo lakini imebeba ujumbe mkubwa sana, ikiwa imebeba matumaini pia kwa wapenzi na mashabiki wa Simba. Baada ya mstari wake wa mwisho kuandika, anasema tutawaonyesha, yani maana yake iwe zao iwe za nani, Simba Sports lazima ashinde siku hiyo. Kwa nini Simba Sports pekee yake yupo katika hatua ya robo finali na Simba aimaliza katika nafasi ya kwanza katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na kufuzu katika hatua ya robo finali, akiwa na timu kadha kama Constantine Faxian Bravos Demaquis ya pale nchini Angola. Kwa hiyo bana, anakuambia Ahmed, kuelekea mchezo huo Simba Sports watakwenda kuonyesha Tabora United kwa nini wao pekee ndio wamesalia katika hatua ya robo finali kombe la shirikisho, huku Young African wao walitolewa mapema katika hatua ya makundi na hawajafuzu katika robo finali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Bana, hicho